Hello my people na karibu Ayo TV. Hii leo kwenye ulimwengu wa ENT Entertainment na kuletea moja ya habari kubwa zilizokamata headlines weekend hii, ikiwemo kufanyika kwa tuzo kubwa zaidi za muziki duniani kwa mwaka 2023, The Grammy Awards, zilizofanyika jijini Los Angeles nchini Marekani. So matukio kadhaa yalitokea kwenye hafla ya tuzo hizo, ikiwemo star kutoka nchini Marekani Beyonce kuwa msanii aliyopokea tuzo nyingi zaidi kwenye historia ya Grammy. Bara la Afrika halikuachwa nyuma, kwani star kutoka nchini Nigeria Tems aliliwakilisha vilivyo, na hii ni baada ya kupokea tuzo yake ya kwanza ya Grammy kupitia mwimbo alioshirikishwa na rapper Future pamoja na Drake kutoka nchini Marekani kwenye kinyang'anyiro cha Best Melodic Rap Performance. Mwaka 2022 pamoja na 23 umeonekana kuwa wa nuru kubwa kwa mwanadada Tems, na hii ni kutokana na kupeperusha bendera ya nchi yake vizuri zaidi. Mwaka 2022 Tems alikuwa msanii wa kike wa kwanza Afrika kushinda tuzo ya The Best International Act ya BET. Kisha mwaka huo huo alijipatia nomination ya tuzo kubwa zaidi kwenye tasnia ya filamu ya Oscars kutokana na mchango wake kwenye utunzi wa wimbo wa Rihanna uitwayo Lift Me Up uliotumika kama soundtrack kwenye movie maarufu iitwayo The Black Panther 2. Kupanda kwa umaarufu wa Tems na kuingia kwenye soko la kimataifa ilitokana na kolabo yake au mwimbo alioshirikishwa na superstar kutoka nchini Nigeria Wizkid uitwao Essence ambao ulitoka mwaka 2020, na baada ya wimbo huo kwenda viral ikifanywa remix na star mkubwa kutoka nchini Marekani na Canada Justin Bieber, Marekani pamoja na dunia nzima ilimjua Tems ni nani, ambapo madili ya ubia pamoja na matangazo kutoka kwenye makampuni makubwa ya kifahari kwa mfano Tommy Hilfiger pamoja na Coca-Cola yaliongezeka huku kazi zake za mziki zikizidi kuvuma. Clips za video zikimuonyesha Tems akizungumza na watu maarufu na manguli kwenye tasnia ya muziki kama Hov ama Jay-Z akiwa na mke wake Beyonce, Rick Ross, DJ Khaled na nguli wa muziki Mary J. Blige zilisambaa kwa kasi wikendi hii zikionyesha dhahiri kuwa nyota ya Tems inazidi kung'ara. For more updates, usisite kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @MillardAyo, pamoja na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, jina likiwa moja tu, Millard Ayo.